Zungumza katibu, nikawa nawaza kitu kwamba kwa namna unavyozungumza mkoa kama mkoa kuingiza viongozi wote hawa kwenu nyinyi ni mafanikio, na Iringa ni moja kati ya mikoa ambayo inaweza ikawa inatajwa kama ngome za chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Ni sahihi kabisa.
Uimara wenu umekuwa wapi mpaka mmetengeneza watu ambao sasa hivi mnajipiga kifua, mnakuwa mnajisikia fahari kuona wanakwenda kwenye ngazi za juu kwenye uongozi wa taifa kule?
Uimara wetu unatokana na uongozi. Unajua uongozi ukiwa shirikishi na bado uongozi ukawa encourage watu kusogea mbele, inawapa watu fursa ya kuchagulika. Kwa mfano anakuja mtu anasema, nitoe mfano, alikuja Hamid Mfalingundi.
Yeah.
Nikamwambia Hamid Mfalingundi unafaa kuwa mzee, wewe sasa ni mzee, hebu sogea pale.
Bazecha pale.
Bazecha pale. Ilikuwa siwezi kutoboa. Nikamwambia hapana, nenda.
Ndio.
Lakini alivyojaza fomu, alivyofika kule, watu wakamwambia, kwani usingejaza nafasi ya katibu
Wa baraza.
wa baraza?
Baraza, okay.
Yaani watu wanatamani angekuwa mwenye katibu wa baraza. Nikasema hapana, tulia hapo hapo kwanza. Kwa sababu bado umri unaenda, utasogea tu wala usipate tabu.
Kama hiyo nafasi ipo utakuja kuipata.
Unaona? Kwa hiyo hata Necto Kitiga alipiga simu nikamwambia katibu, mimi nataka nisogee hapa. Nikamwambia koma mwanangu, nenda. Kwa hiyo unawa encourage watu wasogee. Yaani uongozi unakuwa shirikishi kwamba bana wewe nenda hapa, nenda hapa. Na watu wengi wamekuja ofisini pale, hasa kina mama, mimi nataka kugombea nafasi, nikamwambia jaza, na wamepata. Kwa hiyo ni jambo jema.
Kwa maana ke uimara upo katika ushirikishwaji.
Ushirikishwaji, mnashirikiana, usimkatishe mtu tamaa. Yaani muencourage aende, mtu anafanikiwa.
Okay. Na ile nguvu ya uthubutu ambayo ameionyesha, maana yake mnatakiwa kumjaza zaidi.
Mtie nguvu asogee mbele.
Okay.
Labda mimi katibu natamani pia kufahamu kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Iringa, mnakuwa na namna ya kujengeana uwezo wa kiuongozi kwa wanachama ambao wako hapa, au ni mtu yeye mwenyewe anatakiwa kujipambania, jijenge yeye mwenyewe?
Tumekuwa na vikao vingi na semina nyingi ambazo kama watu wanatilia maanani kile wanachoelekezwa, ndio hiki ambayo matokeo yako unayaona leo.
Okay. Yeah.
Yawezekana ikawa ni matokeo ya kazi iliyofanyika miaka miwili nyuma au mwaka mmoja nyuma, ndio hiki unachokiona leo. Watu wanagombea nafasi na wanashinda.
Okay.
Okay. Sasa tuje kwenye huu mchakato. Of course tumeshaanza kwenye mabaraza. Na bahati nzuri umetuambia pia kuhusiana na BAWACHA juu ya watu ambao mnawategemea kama mkoa kwenda kugombea na pengine wakapata nafasi kama hawa Bavicha na Bazecha. Uchaguzi ambao unamulikwa sana sasa hivi na wafuatiliaji wengi wa siasa za Tanzania ni kwenye eneo la mwenyekiti wa Chadema Taifa, lakini pia makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa pale. Wewe ni kiongozi mtendaji wa chama kwenye mkoa kwa maana ya katibu, na manake unabeba maono pia wanachadema wa mkoa husika kwa sababu wewe ndio kiongozi wa ngazi ya utendaji.
Ndio.
Na natamani kujua kwenye wakati huu ambao mnaelekea kwenye uchaguzi kumpata kiongozi wa juu kabisa wa chama taifa, pengine mnatamani kupata kiongozi mwenye sifa zipi ambaye ataipeleka Chadema mahali ambako mnataka ifike?
Kwa maoni ya wanachama na wapenzi wa chama, wao wanatamani kuona Chadema ikisimama imara. Kwa maana nyingine sasa, wananchi na viongozi na wanachama wanatamani kupata mwenyekiti ambaye atakuwa ni kiunganishi kwa makundi yote. Kwa sababu katika chaguzi kuna mambo mengi. Kuna mambo ya kusemana hiki, mwingine akasema hivi, mwingine akakosea kampeni zake akafanya hivi. Kwa hiyo tunahitaji mwenyekiti ambaye atakuwa ni kiunganishi kwa wote. Yaani akishinda aunganishe makundi yote. Kama vile ambavyo mabaraza yamemaliza uchaguzi wao, baraza la vijana, baraza la wazee. Sasa ni kazi ya wale walioshinda kuwaleta wote kwa pamoja, wale walikuwa wakishindana nao na wale ambao walikuwa ni washabiki wa mtu fulani. Kwa hiyo tunahitaji mwenyekiti ambaye ni kiunganishi, ambaye atatufanya Chadema twende mbele, tukahakikishe tunatimiza makusudio ya chama cha siasa ambacho ni kushika dola.
Okay. Okay.
Sasa mimi natamani pia Kupitia uchaguzi huu tumeona watu wa Chadema baadhi, japo kwa mkoa wetu sijaona hilo, lakini kwenye baadhi ya maeneo wapo baadhi ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiwa wametoka hadharani, wao wanasema wanamuunga mkono fulani au mimi fulani simuungi mkono. Ili hali tunaona kwamba pengine kampeni rasmi ndani ya chama hazijafanyika. Sasa je, wametumia kigezo kipi kumuunga mkono mtu labda kwa namna kama sera za yule mtu bado hazijanadiwa kwa minajili hiyo?
Uzuri wake wanaogombea wote ni wanachadema na wanafahamika na ni viongozi.
Na ni viongozi waandamizi.
Kwa hiyo kila mtu anatoka hadharani kusema kile ambacho anakifahamu kwa huyo mtu. Kwa hiyo hakuna ambaye hafahamiki vizuri. Kila mtu anajulikana kwamba huyu mwenendo wake ni huyu, mwenendo wake ni huyu. Kwa hiyo kila mtu anatoka kwa mapenzi yake anavyoona yeye kwamba huyu anaweza kutufikisha hapa.
Okay.
Yes.
Na nisaidie pia. Na nilikuwa natamani hili swali kuuliza sasa, nimekupata mtu pengine unaweza kunisaidia. Kanuni ya kusimamia uchaguzi inasema nini ya Chadema kuhusiana na labda kunadi sera au kusema, kwa sababu kwenye baadhi ya taasisi au vyama vingine vya siasa wanasema kampeni zinafanyika kwa kipindi maalum ambacho wao wana, kwa mfano inawezekana uchaguzi tarehe 21 wakasema tukiwa kwenye mkutano wa uchaguzi tuna nusu saa ya kufanya kampeni. Lakini kwa Chadema ni kama tumeona kumekuwa na mikutano mingi ya waandishi wa habari ambayo inatafsirika sasa kwa namna moja au nyingine kama kampeni. Kanuni za uchaguzi kwa chama zinasema nini?
Kanuni za uchaguzi ndani ya chama zinataka uanze kampeni ukishateuliwa. Sasa uteuzi inawezekana likawa ni siku moja kabla ya uchaguzi.
Okay.
Kwa maana kwamba hawa bado ni watiania.
Kwa hiyo wapiga kura, kwa hiyo hao bado ni watiania. Na ndio maana kama sikosei, hata kila mtu anavyoomba, anavyotuma message, kwa sababu kuna message zinatumwa, mwingine anasema ikitokea nimeteuliwa naomba uniunge mkono. Yaani anakupa
Okay.
Okay.
taarifa kwamba ikitokea nimeteuliwa naomba uniunge mkono.
Yeah. Okay.
Lakini mtu anayesema kwamba naomba unichague mimi wakati hajateuliwa, huyu anavunja kanuni. Kwa hiyo wakati mwingine kampeni zetu mara nyingi tunazifanyia ukumbini, kwamba unateuliwa leo alafu kesho sisi tunaingia ukumbini.
Okay. Tusaidie kitu katibu hapa. Mtandaoni sasa hivi kumekuwa, kama nilivyokuwa nimesema awali, kumekuwa na wafuatiliaji wengi sana wa mchakato wa uchaguzi, na hasa kuna watu ambao ni kama wanachukua upande juu ya hawa watiania ambao hatutawaita wagombea sasa hivi, tutawaita watiania. Ni nani kwa sababu wengi unakuta wanachama, kuna wengine si wanachama, na hili nitawapongeza Chadema kwa sababu mmeweza kuchukua attention ya wanachama kwenye uchaguzi na wasio wanachama. Watu wanaweza kuwa wanapimia upepo wa mitandao ya kijamii huko, fulani anakubalika kuliko fulani.
Asante sana.
Nani wana haki kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenda kupiga kura kwenye uchaguzi wa mwenyekiti?
Kuna watu wanachanganya, kuna engo mbili. Wenye haki ya kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu ambao tunasema ni mkutano mkuu. Cha kwanza ni wajumbe wote wa kamati kuu waliopo sasa wana haki ya kupiga kura. Kuna wenye viti wa kanda na makatibu wao wana haki ya kupiga kura. Tunakuja wenye viti wa mikoa na makatibu wao wana haki ya kupiga kura. Wenye viti wa wilaya na makatibu wao ni wajumbe. Wenye viti wa majimbo na makatibu wao na mwakilishi mmoja wa mkutano mkuu ni wajumbe. Kwa hiyo hao ni wapiga kura, hao ndio wanaitwa wajumbe wa mkutano mkuu. Lakini bado kuna wajumbe wa baraza kuu. Yaani kwa mfano kwenye mabaraza jana wakati wanachagua, kuna wajumbe watano watano ambao wanachaguliwa kuwa wajumbe wa baraza kuu. Na bado kuna wajumbe 15 waliochaguliwa kuwa wajumbe wa mkutano mkuu kutoka kila baraza. Sasa hao nao ni wajumbe wa mkutano mkuu. Sasa waliochaguliwa kwenye baraza kwamba ni wajumbe wa baraza kuu watakuwa wajumbe tarehe 21. Sasa wajumbe wanapoitwa wajumbe wa baraza kuu, hawa watapiga kura kwenye mkutano mkuu Ambao kwenye ngazi zingine utakuta ni wajumbe wa kamati kuu, watakuta ni wenyeviti wa kanda, mwenyekiti wa mkoa na katibu wa mkoa, pamoja na mwenyekiti wa wilaya na mwenyekiti na katibu wake. Sasa hapo wenyeviti wa majimbo sio wajumbe tena wa baraza kuu. Sisi unanipata vizuri hapo?
Tuko sawa.
Kwa hiyo unakuta sasa wanaochaguliwa kwenye mkutano mkuu ni mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Basi.
Okay.
Watakao kwenda kuchaguliwa baraza kuu ni wajumbe wa kamati kuu. Alafu kwenye hicho kikao cha baraza kuu mwenyekiti aliyechaguliwa ataleta jina la katibu mkuu pamoja na manaibu ili wapitishwe, wakubaliwe kwenye kikao cha baraza kuu. Nirudi nyuma kwenye mkutano mkuu huku atachaguliwa pia makamu mwenyekiti wa Zanzibar na bara.
Okay.
Basi kwa hiyo watachaguliwa mwenyekiti na makamu wake wawili, mmoja Zanzibar, mmoja bara. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye baraza kuu ndo tunachagua wajumbe wa kamati kuu, wanakuwa watano. Mmoja mwenye ulemavu, makundi maalum, mmoja anatoka Zanzibar, watatu wanatoka bara.
Makundi maalum manake. Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo kinyang'anyiro hicho pia sio cha kitoto,
Ni kuzito.
ni kuzito, na wanaogombea ni watu wazito. Kwa hiyo na nafasi ni chache kama mnavyoona. Kwa hiyo shughuli bado ni pevu.
Labda mimi na
Kumekuwa na hii, tabaki kule kule kwa baadhi ya wanachama, wajumbe ambao wana haki ya kwenda kupiga kura katika uchaguzi huu, kutangaza hadharani kwamba yeye anakwenda na fulani. Nataka kujua hii ni ruksa kufanya, na kama ni ruksa kufanya tunaweza tukapata ya kwako?
Yaani kwamba upate kauli yangu mimi kwamba nakwenda na fulani?
Yeah. Yeah.
Hapana.
Okay.
Mimi nimetoka kusema mimi ni mtendaji.
Yeah.
Ukiwa mtendaji unapaswa vitu vingine uviweke moyoni. Waache watu waseme. Mimi ni mtendaji, kwa hiyo yoyote atakayetoka mimi ni, na ndio maana tunapiga kura za siri. Yaani kura tupigi hadharani. Tungekuwa tunapiga hadharani, uchaguzi wetu usingekuwa unachukua masaa.
Okay.
Ingekuwa ni watu kaa pale, Freeman Mbowe kaa pale, Mheshimiwa Tundu Lissu kaa pale, panga mstari, wajumbe, kwa sababu
Panga mstari.
Wanamko.
tuko hapa, kila mtu amfuata anayemtaka. Kwa hiyo hiyo ni, kwa hiyo anaweza akaibuka mtu leo akasema mimi namuunga mkono fulani, lakini kwenye box asikupe kura. Na ndivyo inapokuaga kwamba tuko pamoja sana.
Ala. Okay.
Tuko pamoja. Kwani zimetokea?
Yeah.
Hii nakuelewa.
Hii imetokea. Unakuta mtu unajaza nyome kwenye mkutano, lakini ukienda kwenye boksi unaambulia sifuri.
Na hapo mtu anaweza kusema kaibiwa kura zake.
Unasema nimeibiwa kula, kumbe ulijaza watu wa hoya hoya.
Wapiga tantalila.
Watu ndio wako wengi. Kwa hiyo tu inawezekana watu wakakusanyika wengi wakasema mimi namuunga mkono fulani, mimi namuunga mkono fulani.
Sasa
Lakini hao wanaokusanyika inawezekana wakawa wapiga kura wako watatu, lakini wameunganisha. Unakuta labda nikasema mimi katibu naweza nikaita watu ofisini pale, viongozi wangu wakaja pale, nikasema jamani, sisi tunaenda na nani?
Okay.
Tunaenda na fulani. Tukatoa clip zetu tukazirusha kwenye mitandao, lakini mwisho wa siku wapiga kura watu wakicheki wanajua piga kura pale mbona kama wako watatu tu wale, kwa sababu tunafahamiana.
Lakini hii inazungumza kitu gani kuona watu wanatoka hadharani?
Mpiga kura
Kwa mfano nilikuwa naona Mbeya pale kuna majimbo yametoka na sasa kwenda na fulani, wakati kura inapaswa kubaki kuwa siri ya mtu, na umetuambia kwamba ni siri, inawezekana wakawa na mchocha mtu kwamba tuko na wewe, kumbe hatuko na wewe. Kwa mfano asubuhi tulikuwa tunajadili kauli pia ya Godbless Lema, anasema kuna watu ambao mchana anakuambia tuko timu mwenyekiti, alafu jioni anapiga simu upande wa timu makamu mwenyekiti. Kwenye taswira ya chama kwa ujumla, katibu, yanapotokea haya inawaambia nini nyinyi kama viongozi?
Katiba yetu inaruhusu demokrasia ya mtu kusema, na kwa hiyo ni demokrasia, unaacha watu waseme. Na wengi sio kwamba ni wanachama tu peke yake, hata wasio wanachama wa Chadema nao wanasema ya kwao.
Yeah.
Na sisi kama chama hatuchagui rais wa nchi, sisi tunachagua mwenyekiti wa chama.
Ndio.
Tuna misingi yetu Kwamba tunataka mwenyekiti wa chama aweje. Kwa hiyo hizo hoya hoya, maneno, wajumbe wasiozidi 1200 wataketi ukumbini, wataamua chama chao wanataka kiongozwe na mwenyekiti wa kaliba ipi. Kwa hiyo wajumbe wataamua.
Sawa sawa.
Mimi nilikuwa natamani pia kutoka kwako katibu, kwa sababu wewe ni mmoja wa watendakazi wa tena katika ngazi ya juu kabisa mkoa katika kipindi hiki cha uchaguzi, na hizi namna ambavyo mambo hali imekuwa takriban miezi miwili hii, wewe unahisi chama kinaimarika au chama kinatetereka kwa namna ambavyo unatazama?
Mtazamo wangu ni kwamba chama kinakuwa imara zaidi, kwa sababu ukiona wagombea kwanza wanakuwa wengi kwa kila ngazi, alafu ushawishi kwa wapiga kura unakuwa mwingi, ni chama kuimarika.
Okay.
Kwa hiyo kwa yoyote atakayeshinda atambue ukubwa wa chama sasa ulivyo, kwamba watu sasa wanaelewa mambo na wanataka chama chao kiende kifikie malengo yale wanayoyatarajia. Kwa hiyo mimi binafsi naona ni chama kuimarika, chama kinaimarika na na imani kitabaki salama baada ya tarehe 21.
Magazeti yanaandika kuna watu wa vyama vingine ni kama wamepenyezwa katika mchakato huo wa uchaguzi wenu. Hizi taarifa mnazo katibu?
Kusema kwamba wamepenyezwa kwa namna gani?
Kwa maana yanaandika
Kwamba wamekuja kugombea, wamekuja kufanya nini?
kufuatilia, sio kugombea, kufuatilia uchaguzi.
Na ukiona uchaguzi unafuatiliwa, wa chama chako unafuatiliwa, basi ujue mtandao wa chama chako na kukua kwa chama chako, chama kimekuwa. Yaani usijisikie vibaya, jipige kifua, sema sasa niko vizuri zaidi.
Yeah. Hiyo ni moja. Wapo ambao wanasema pia wamejipenyeza kwa maana ya kusapoti upande fulani.
Yanayosemwa mimi sina ushahidi nayo, kwa sababu huwezi kusema fulani amesupport mahali fulani ili apate nini kwenye chama chetu, ili apate nini?
Okay.
Yaani ukasema labda NCCR wamesupport Chadema, wamesupport nini na wanataka nini?
Kuna yale mazingira wanasema labda pengine wanasupport ili kudhoofisha nguvu yenu ya mapambano ya kiharakati pengine.
Alafu yeye apate nini? Yeye aimarike.
Kwa sababu kwa mfano kwa yanayozungumzwa ni kwamba ni chama tawala. Pengine kwa chama tawala si ni kwamba akififisha ile nguvu yenu ya harakati aendelee kusalia madarakani.
Kusalia madarakani ya kufanyi sisi tufifie. Na ukikaa nao hao unaowataja wanatamani sana Chadema imarike, sio ife.
Sio hivyo. Okay.
Hivi Simba anatamani Yanga apotee?
Tunajua Simba imara inajengwa na Yanga imara.
Ndio maana yake. Kwa hiyo CCM imara inajengwa na Chadema imara, na wao wanatamani Chadema iwepo na iwe imara ili na wao waendelee kujinoa.
Okay.
Yaani ukikaa nyumbani, kwa mfano ukaa nyumbani kwako, yaani unarudi saa 7 za usiku, saa 8, unafanya unachoweza kufanya, hata mke wako hawezi kukuuliza, basi jua pale una mke.
Kuna vyama vingi vya siasa vya upinzani, lakini mmekuwa kwa miaka mingi mkitajwa kama chama kikuu cha upinzani. Lakini wapo watu ambao wana challenge hii ya nyinyi kuwa chama kikuu cha upinzani. Bado unajiona mkiwa kwenye nafasi ya chama kikuu cha upinzani, na kama bado mpo humo, nini kinawapa nyinyi utofauti na vyama vingine vya siasa vya upinzani na nyinyi mkaonekana kuwa chama kikuu cha upinzani?
Utofauti wetu sisi na vyama vingine vya upinzani ni jinsi tunavyoendesha mambo yetu. Angalia kwenye chaguzi zetu, tumekuwa na ushindani mkubwa sana, kuanzia ngazi za kata, wilaya, majimbo, wilaya, kanda na hasa sasa taifa. Ushindani wetu ndani ya chama ni mkubwa, na wakati fulani tunavyoshindana, tukimaliza chaguzi, aliyeshinda anampongeza, aliyeshindwa anampongeza aliyeshinda, tuendelea mbele. Kwa hiyo na hata kwenye chaguzi tunazoingia kwenye chaguzi za kiserikali, unaona karibu nchi nzima tunasimamisha wagombea na ushindani unakuwa mkubwa. Nyinyi mmeona tu serikali za mitaa hata hapa manispaa ya Iringa nguvu ilivyokuwa inatumika kubwa, engue inakuwa ya kutosha, lakini bado hata waliko tuengua kura za hapana zimepigwa za kutosha.
Na mpaka leo nyinyi waandishi wa habari, na hili niseme, tumekuwa tukisema lakini hamfuatilii. Hebu niambieni, ni kituo gani mlikuta nyinyi wamebandika matokeo ya uchaguzi hapa manispaa? Nyinyi waandishi wa habari, lini mlikuta kituo gani, mtaa gani wamebandika matokeo? Maana tumekuwa tukisema lakini nyinyi hamfuatilii kuona, je, ni kweli ama sio kweli?
Okay.
Matokeo ya manispaa nzima hakuna mahali popote yalikobandikwa kwamba mtaa
Kwenye upande wa kusema, waandishi wanaweza akasema kwamba hayajabandikwa, lakini nani anapaswa kuthibitisha ushirikiano huo?
hapa ni wapi.
Pengine unaweza ukawa mgumu pia kutolea, kwa sababu anayepaswa kutolea si msimamizi wa uchaguzi.
Yes.
Inaweza ikawa na changamoto hiyo. Lakini nilikuwa naomba niulize swali, utaendelea hapo. Wakati unasema chaguzi zinapofanyika ndani ya chama, chama huwa kinabaki imara. Lakini najifunza kupitia uchaguzi wa majimbo, hii jimbo la Nyasa, kwenye uchaguzi ya kanda ya Nyasa, ambako kupitia uchaguzi wa kumpata mwenyekiti wa kanda ya Nyasa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema umetokea mgawanyiko ambapo mmempoteza mmoja miongoni mwa wale waliokuwa watia nia wagombea wa nafasi ya wenyekiti, Peter Msigwa, ambaye yeye baada ya kushindwa dhidi ya Joseph Mbilinyi akatangaza kuondoka ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hapa hapa huku huku kwetu.
Kanda ya Nyasa. Mbilinyi.
Sasa hili unavyosema mnabaki salama, pengine si linaweza likatokea labda hata kwenye ngazi ya taifa.
Sisi tuko salama sana. Na waandishi wa habari mfuatilieni. Wakati tunamaliza uchaguzi wa Nyasa, aliyesimama kumpongeza Joseph Mbilinyi ni nani?
Msigwa
Msigwa.
Alisema nini?
alikubali matokeo.
Kukubali matokeo maana yake ni nini? Si ni kwamba umekubali umeshindwa.
Ndio.
Na uzuri wa kura zetu zinapigwa aidha baada ya mabishano sana, kwamba kanuni hii iende hivi, iende hivi, iende hivi, iende hivi. Mkishafika mahali mkakubaliana, kura zinaanza kupigwa. Na kura zinapigwa. Kwa mfano, tunakwenda kwenye uchaguzi hata tulivyofanya kwenye uchaguzi wa Nyasa, mkoa kwa mkoa, wajumbe wanaotoka Iringa si wanajulikana? Fulani nyanyuka, unachukua karatasi pale, unapewa karatasi pale, unaenda unapiga kura pale kisi kwa siri. Sasa ndio nilichokisema, unaweza ukawa na watu ukiamini ni wa kwako, lakini watu wako kwako kwa sababu aidha wanakuogopa au wako jirani na wewe, lakini akipata fursa ya kukuadhibu kwenye boksi anakuadhibu. Ni kwa sababu sasa ulikuwa umenishikilia hapa, tumekaa viti jirani, tunaongea mawili bana, mimi niko pamoja na wewe, lakini kumbe mimi najua wewe ulipotufikisha mpaka hapa, aidha tunahitaji kuendelea na wewe au tunahitaji kuendelea na wewe.
Wewe ni mtu sana.
Nikienda pale niko mwenyewe. Ukipata kula 70, ukija hapa nakwambia sina nikatuangusha, na naanza kulia pamoja na wewe, lakini pale nimekuazibu.
Hiyo bwana Shadrack, umesikia siasa?
Nimeipenda. Katibu, wakati unazungumza na anakuja na swali lake Shadrack, ulikuwa umegusa juu ya namna ambavyo chaguzi zenu mnazifanya na zimekuwa za kiushindani ndani ya chama, lakini pia hata nje ya chama, kwa maana ya uchaguzi ambao unahusisha na vyama vingine. Tumetoka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Moja ya vyama ambavyo vililalamika kutotendewa haki kwenye mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa ilikuwa ni Chadema mkoa wa Iringa. Kulikuwa na shida ambazo tulisikia zikizungumzwa kuhusu namna wagombea wa Chadema walivyokuwa treated kwenye ule uchaguzi, kuenguliwa na vitu vingine kama hivyo hapo. Miongoni mwa vyama vya siasa wenzenu vya upinzani ACT Wazalendo, msimamo wao wamepeleka kesi mahakamani, wanapinga uchaguzi wa serikali za mitaa na matokeo yake. Bahati mbaya hatukupata nafasi ya kuzungumza nanyi baada ya uchaguzi. Msimamo wa Chadema ulikuwa ni upi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa baada ya matokeo?
Iko hivi, ACT sawa, wamekwenda mahakamani. Sisi hatujachukua hatua yoyote kwenda mahakamani wala nini, lakini tulisema toka mwanzo kwamba uchaguzi huu kutokana na hali ya ilivyo, mchakato wa uandikishaji wa wapiga kura umekiukwa. Watu ambao hawakustahili kuandikishwa wameandikishwa. Yaani iko hivi, walichokifanya Ni kwamba baada ya kupima upepo kwamba watu wengi hawaendi kujiandikisha na wao wanahitaji kutimiza ile takwimu kwamba sensa ya mwaka 2022 ilikuwa watu kadhaa. Sasa ili watimize angalau ikaribiane, ndio maana sasa waliamua kwenda kuchukua hata wale waliokuwa wameandikishwa NIDA walishafariki, wao wakachukua jazia pale.
Okay.
Ukienda hapo kata ya Ilole, kijiji cha Rundamatu hapo, zaidi ya watu 7 si 8 walikuwepo kupiga kura na walishafariki.
Okay.
Lakini majina yao yapo.
Okay.
Maeneo mengi yamefanyika hayo mambo. Kwa hiyo mchakato tulilalamika, mchakato umeshaharibika kabla ya uchaguzi.
Kabla ya uchaguzi wenyewe.
Ila sasa twende tuangalie humu ndani watafanya nini. Na ndio maana maeneo mengi waliandikishwa watu 200, walikutwa watu 600.
Okay.
Yaani wapiga kura wameongezeka. Hata wale wasimamizi walikuwa hawaangalii. Najua na nyinyi mlienda kupiga kura. Mlivyoenda kupiga kura ulimuona kabisa wewe kama mwandishi lazima uingie kituoni kwa udadisi. Je, ulimuona kabisa yule msimamizi anaangalia jina lako ndo hili? Au ilikuwa ni ndo fulani nenda, ndo fulani nenda. Kwa hiyo na watu wengi walipiga kura hata mara mbili mara tatu.
Okay.
Yote kuzidisha idadi. Na ilivyofika muda hata kura hazijahesabiwa. Ni kusanya tuondoke.
Sawa sawa. Sawa sawa. Katibu, kumekuwa na hii no reforms no election. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu. Moja ya mambo yalikuwa yanalalamikiwa ni msimamizi wa uchaguzi, tume ya uchaguzi. Tumekwenda tumebadilisha jina, sasa ni Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Na nasikia no reforms no election. Mnatamani mambo gani yabadilike kwenye usimamizi wa uchaguzi ili kupata uchaguzi ambao ni huru na haki kama Chadema?
Chadema tumekuwa tukilalamikia uchaguzi huu kusimamiwa na wakurugenzi. Leo hii wanakubadilishia kwamba hatasimamia mkurugenzi, lakini atasimamia mtumishi ambaye pia ni wa serikali vile vile. Kwa hiyo mambo ni yako bado yako pale pale. Tunaposema tume huru ya uchaguzi, zitangazwe nafasi. Yaani kwamba tunahitaji msimamizi wa uchaguzi wa manispaa ya Iringa. Watu huru wakaombe. Tuna vijana wasomi wako mtaani, wakaombe. Lakini leo mtu na kwenye vipengele vyao wanasema ukane kuwa mwanachama wa chama chochote. Yaani sasa leo mimi ukiniambia leo mimi nikawe msimamizi wa uchaguzi, mimi nawezaje kukana Chadema? Yaani naweza kukana kwa maneno kwa mimi sio, kuanzia leo sio Chadema, lakini moyoni mwangu
Bado na chama chako.
chama changu kiko moyoni. Yaani vyama vya kuwa na kadi eti hata kama nitakukabidhi kadi yangu itasaidia nini? Watu itikadi za vyama vyao ziko ndani ya moyo wao. Kwa hiyo habari ya kusema kwamba ukane kuwa na chama chochote cha siasa, hiyo sio sawa. Kwa hiyo zitangazwe nafasi huru, watu waombe. Na hii ya kuwa tunawatumia watumishi wa serikali kwamba labda ndio rahisi, hii inafanya wakati mwingine kujenga chuki. Kwa sababu ukiniharibia mimi nilikuwa na malengo ya kugombea udiwani, alafu kwenye vituo vyangu mimi nimeshinda, wewe msimamizi wa uchaguzi na kufahamu ni mwalimu au ni mtendaji, umenifanyia vitu ndivyo sivyo, unajenga chuki na mimi na unajenga chuki na wapiga kura.
Wakati tunamaliza katibu, kinachoendelea sasa hivi kwenye uchaguzi, umesema ndo afya, ndo uimara wenyewe wa chama na ndo demokrasia ambayo ndo msingi wa chama chenu. Unaionaje afya ya Chadema baada ya uchaguzi kukamilika wa nafasi ya mwenyekiti? Danadana hizi ambazo tunaziona si kwa ubaya, ni kwa sababu ya kushindana kwa hoja. Baada ya kwamba wapiga kura wameamua na ameshapatikana mwenyekiti, kwa hiki ambacho kinaendelea, afya ya Chadema unaionaje katibu?
Mimi binafsi naona afya ya chama itakuwa imara tu, kwa sababu na watu ili wasiwe na hofu. Atachaguliwa mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Wakishachaguliwa makamu mwenyekiti bara, makamu mwenyekiti Zanzibar. Wakishachaguliwa hawa watakaa kwamba sasa tunakwenda na katibu wa aina gani na manaibu wa aina gani. Watatuletea kwenye baraza kuu tarehe 22. Na wakati huo huo tayari tunao wajumbe wa kamati kuu, mjue wenye viti wa kanda 10 ni wajumbe wa kamati kuu. Kwa hiyo baada ya uchaguzi huu hawa wajumbe wa kamati kuu, tayari tuna wajumbe wa kamati kuu 10 wapo pale. Tarehe 22 Tutachagua wajumbe wengine wa kamati kuu watakuja kuunda safu, na mwenyekiti ataongoza chama kupitia katiba yetu, na mtendaji wa chama ambaye katibu mkuu na manaibu wake watatuongoza kwenda mbele. Tayari tunaye mabaraza, tuna mwenyekiti, tuna katibu, tuna manaibu makatibu wa mabaraza. Kwa hiyo chama kitakuwa salama tu, yaani watu wasiogope. Haya ni mambo ya uchaguzi yanakwisha, na yakishaisha hivyo umechaguliwa, alafu unaanza kuwatenga wale ambao unaamini hawako upande wako, unaongoza chama gani?
Lissu, Mbowe ni viongozi waandamizi kwenye chama. Watu huku nje ambao hawako ndani ya chama wanaona baada ya uchaguzi linaweza kutokea la mfano aliokuwa anautoa Shadrack la uchaguzi kanda ya Nyasa, aliyeshindwa baada ya uchaguzi alikubali, alipongeza, lakini baadaye akatimkia kwingineko. Nyinyi mko ndani ya chama, mnamfahamu Mbowe, mnamfahamu Lissu, mna wasiwasi wa kilichotokea kwa Msigwa kikatokea kwa hawa wawili?
Mimi binafsi sina wasiwasi, naamini wote watasalia ndani ya chama kwa sababu cheo ni zamana. Wanachama wameamua wasikupe, wampe yule. Wewe unakimbia nini? Yaani huo ni udhaifu wa kuamini kwamba hakuna mwingine isipokuwa wewe. Na ukiwa na akili hiyo kichwani kwako kwamba wewe hukubali kuongozwa ila unataka kuongoza, hiyo sio sawa. Tukumbuke wakati tunapochagua, kwa mfano tunapochagua madiwani, tunachagua wabunge. Hivi unataka kuniambia hapa Iringa mjini Jessica ndo Msambatapangu ndo ana akili kuliko wengine wote?
Hapana, amepata nafasi ya uwakilishi.
Au ndo ana sifa za kuwa mbunge? Umepata nafasi ya kuwakilisha wenzako, wewe uliyekosa unahama nini? Si ujipange.
Okay.
Jipange kwamba safari nimefungwa goli 5, sasa najipanga eze zipungue au nije nimpige na yeye.
Ala.
Kwa sababu kama umeshashindwa kwenye uchaguzi, kuna sababu gani ya wewe kuhama?
Ndio. Okay.
Kuwa mwanachama mtiifu kwa chama chako, jenga chama, jipange, miaka 5 ijayo tena utagombea na unaweza watu wakakupa, kwa sababu watu wakati mwingine wanakupima pia kwa uvumilivu wako.
Okay. Okay.
Unaweza kuishi bila cheo?
Na mimi niseme katibu, nimejaribu kufuatilia na jaribu kuconnect mambo kutokana na mazungumzo hasa ya Lema ambaye yeye alisema kama mwenyekiti aliyopo sasa hivi akishinda tena nafasi ile ya kuwa mwenyekiti, basi yeye hatogombea tena ubunge pale katika jimbo la Arusha. Sasa kuna mtu mmoja katika kuwasiliana akaniambia, utamuuliza katibu, kwa nini Chadema baadhi, yani wale watu wanaopata nafasi let's say kama za kugombea ubunge wamekuwa wakijirudia ni wale wale, ambapo akataja moja ya sababu ambayo Msigwa ilimuondoa ni kwamba yeye alikuwa kama na tofauti na mwenyekiti taifa, ambapo Msigwa akawa anahofia kwamba ameshindwa nafasi ya kuwa mwenyekiti kanda huku ya Nyasa, kwa hiyo akawa na wasiwasi pia na nafasi yake ya kuwa mjumbe kwenye kamati kuu. Ndicho ambacho kilisababisha yeye akatoka. Labda kuna huu utaratibu wa kwamba watu wanarudi wale wale, kwamba kama hapa ilikuwa inajulikana kwamba Msigwa ndiye atakayegombea, akishinda au akishindwa ndiye atakayegombea tena wakati ujao, na kwenye majimbo mengine imekuwa na kawaida hiyo hiyo. Ni utaratibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema au ni vipi?
Hapana, sio utaratibu wa Chadema. Iko hivi, kwenye hizi nafasi wakati chama ndo kinakuwa, watu walizipata. Walipozipata nafasi hawakutegemea kama kuna wengine wanakuja. Yaani ni sawa na ukiwa na watoto pale nyumbani. Mtoto akitaka pipi unamletea, akitaka hiki unamnunua. Sasa inapokuja kuna watoto wengine weza wameongezeka, ukaamua sasa akisema baba niletee pipi afu ulete, baba nifanyie hiki ufanye, anaweza kuona kama vile humpendi au unamchukia. Sasa anaweza kuanza kuchukia hawa waliopo hapa nyumbani kwamba hawa ndo sababu ya yeye kutokupata kile ambacho alichokuwa anakipata.
Alikuwa anakipata mmoja.
Exactly.
Kwa hiyo kimsingi ni kwamba chama chetu kimekuwa, na kama kuna mtu Mheshimiwa Mbowe alikuwa akija Iringa au Lissu akija Iringa anamuona Msigwa peke yake au anamuona Kurwijila peke yake, leo hii akija Iringa anaona watu wako wengi. Sasa kimsingi ni kwamba Kila mtu na wewe lazima ujue kwamba sasa hivi tumeshakuwa wengi. Hapa lazima nijiandae. Kuna leo na kesho. Huyu ambaye nimembrand anakuja kuchukua nafasi yangu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanaamini kwamba kwa sababu mimi rafiki yake na fulani na keti fulani na kula naye chakula na kunywa naye na nini, kwa hiyo mimi hawezi kufanya nini muda wote nikisema hivi hata itakuwa hivi. Kwa hiyo kimsingi watu wajue kwamba siasa watu wanakuwa na wanahitaji hizo nafasi.
Okay.
Kwa hiyo usijione wewe ndo kila kitu kwenye chama. Usijione wewe ndo unajua. Kuna wengine wanakuja wanahitaji hizo nafasi ulionayo. Kwa wakati mwingine unajiandaa tu kwamba, na ukisema kwamba mimi siwezi kugombea kwa sababu fulani akishinda, wapo watakao kugombea.
Na chama lazima kiendelee.
Chama kitaendelea. Yaani wewe sio kwamba wewe ndo kila kitu kwenye hiki chama.
Okay.
Leo unaweza kawepo hapa, kesho mimi leo ni katibu, kesho nisiwe katibu.
Na ikitokea katibu, kwa mfano ulikuwa una spot hapa kwamba kuna baadhi ya wanachadema ambao wamefanya vizuri kwenye chaguzi za mabaraza na mnajisikia vizuri kuona wanafanya vizuri. Ikitokea kuna watu ambao uling'amua uwezo wao kwenye chama, leo hii wanakuja kupata nafasi ulionayo, unajisikia amani kabisa na fahari.
Na nikwambie watu wengi hata pia hawakuamini kwamba mimi naweza kuwa katibu mkoa. Mimi ninavyoingia kwenye chama hiki mwaka 2008 nilijikita, walivyoniona sema hii kitu limetokea mara hili sasa hili tuliweke likae upande wa ulinzi wa chama.
Mm.
Kwa hiyo nikakaa.
Ndio.
Kwa hiyo nimefanya kazi hiyo ya ulinzi wa katika chama muda mrefu.
Okay.
Mwanajeshi wa mpakani.
Na nikikusimulia
Ndio. Okay.
kuna watu wengi ambao nilikuwa nikiwaambia.
Mm.
Kwa mfano, kuna mzee mmoja kule Rukwa, kaambia anaitwa Mzee Hamsini. Ni katibu saizi wa mkoa wa Rukwa.
Mm.
Nilikuwa nawaambia vijana wangu, naambia makamanda, sikilizeni.
Mm.
Hatuwezi kuendelea kuwa walinzi wa chama miaka yote.
Mm.
Tutoke twende hapa. Tutoke twendeni hapa. Tutoke twendeni hapa. Kuna bwana mmoja yuko Kalonga, anaitwa Kalonga, yuko kule Kyela.
Okay.
Ni mlinzi wa Lissu sasa hivi. Ukimwona Lissu amesimama, yeye kasimama nyuma yake.
Eh.
Lakini katibu alikuwa katibu wa wilaya, amekuwa katibu wa jimbo.
Mm.
Ukienda anayemlinda Freeman Mbowe Singida pale, ni mwenyekiti wa jimbo Singida mjini, wilaya Singida mjini.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo tulifika mahali tukasema hapana, lazima tufanye nini? Tuanze kusogea kwenye chama.
Mm.
Kwa hiyo ikitokea leo mtu akaja anataka hii nafasi, si iko huru. Na mimi makatibu wa kila mtu unaweza ukahudumu miaka 5, ukahudumu miaka 10, ujiandae kwenda sehemu nyingine.
Mm.
Na hii ni kulingana na wanachama wanataka nini, wanamtaka nani.
Wanataka nini na wanapata nini kutoka kwako?
Okay. Okay.
Mimi nilivyoomba nafasi ya ukatibu, wanachama wakasema bwana huyu anastahili. Nikashinda.
Okay.
Na sina mimi najiangalia, je, hii miaka yangu 5 nitahudumu vizuri? Nikiona nimehudumu vizuri naweza nikaomba tena. Nikiona nafaa kwenda sehemu nyingine, unaweza kujikuta miaka 5 ijayo nagombea mwenyekiti wa mkoa.
Sawa sawa.
Ala.
Na wala
Sasa usikae pale.
Mm.
sio kibaya.
Sio mbaya. Na nitakapoomba hata mwenyekiti wangu wa sasa William Mgaya asikasirike kwamba kwa nini katibu wangu anakuja kuomba.
Mm. Mm. Mm.
Ni kwamba na mimi nimeona nafaa kuja hapa.
Watu wanaomba na sasa katangaza vita. Vita ni vita mura.
Eh.
Katibu, sisi tunakushukuru sana kwa na sisi kwa wakati huu, asante sana sana na karibu tena wakati mwingine.
Ah.
Barikiwe sana, washukuru sana.
Sawa, na sisi tunafika ukomo kwa sababu muda umekwenda kweli kweli.
Yeah.
Asante kwa na sisi kuanzia saa 11 alfajiri mpaka muda huu. Mwenzangu ni Shadrack Ephraim, kijana wa Nduli, balozi wa wanaume halisi.
Yeah.
Leo tunaondoka namna gani?
Mm.
Kuna kitu cha kuondoka nacho?
Leo kitu cha kutoka nacho ni alivyouliza namna ya kufungamana na nini, sifa zipi mnazipenda, angalau ambaye anapita kwa kiongozi awe nazo. Umesema vizuri sana. Sasa bado nikaa na shauku kama mkoa wa Iringa, labda sisi tumekuwa timu fulani au sisi bado hatujachagua upande wowote.
Mimi ukiniuliza, mimi ni mtendaji. Mimi wote ni wa kwangu. Kwa sababu wote ni wanachama wa Chadema.
Okay. Mm.
Yoyote atakayechaguliwa si ni anaongoza Chadema.
Yeah.
Kwa hiyo kwa misingi, kwa sababu katiba yetu hii,
Naongoza kwa misingi.
Yeah.
ukija unaongoza kwa katiba yetu.
Okay.
Yaani huji kuongoza kwa sababu una matakwa yako.
Okay.
Okay.
Na hakuna utakachokiamua ukiwa mwenyekiti kwamba mimi naamua hiki twende hivi. Bado kuna kamati kuu ambayo imekasimishwa madaraka na baraza kuu.
Okay.
Kwamba hicho ndio chombo cha utendaji wa kazi za kila siku za chama. Kwa hiyo hata mimi katibu hapa siongozi tu kwa sababu ni katibu najiamulia tu cha kufanya. Bado nina baraza la uongozi la mkoa.
Okay.
Okay.
Katibu, wakati unazungumza kwenye swali la Shadrack hapa, manake alikuwa ameuliza swali la kama mkoa wakati mwingine kama eneo fulani la kiongozi la chama kuchukua upande. Wakati ambapo watiania hawa wawili ambaye ni mwenyekiti anayemaliza muda wake sasa Freeman Mbowe pamoja na makamu mwenyekiti Tundu Antipas Lissu wana tangaza nia zao za kuitaka hii nafasi ya mwenyekiti. Kwa wote wawili kulikuwa na viongozi kutoka mikoani, kutoka kwenye kanda ambao walikwenda, na moja ya viongozi walokwenda alikuwa ni mwenyekiti wa chama chenu mkoani Iringa kwa maana ya Willy Mungai, na alinukuliwa akisema wao Iringa wanamtaka Mbowe. Baadaye tukasikia taarifa za kwamba alichokizungumza mwenyekiti si msimamo wa chama mkoani Iringa. Hii nyinyi iliwaweka katika mazingira gani na mlitafsiri vipi?
Uzuri wake ukirudi kwenye mitandao, klipu ya kauli yake iko thabiti kabisa. Yeye alisema yeye binafsi anamuunga mkono Freeman Mbowe, pamoja na pale alikuwa amewakilisha wenye viti wenzake. Kati ya wenye viti wa mikoa, wenye viti 24 wao walikubaliana kwamba sisi tunamuunga mkono huyu.
Okay. Wao binafsi, sio kwa nafasi za wenyekiti.
Wao binafsi kama wenye. Kwa hiyo wao uweze kuondoa nafasi zao kama wenye viti.
Ndio.
Ni kwamba wao kama wenye viti wa mikoa wanamuunga mkono Freeman Mbowe.
Lakini katibu mwenyekiti ni mwakilishi wa wanachama.
Lakini bado nafasi yake kama mwenyekiti anabaki kuwa mwenyekiti. Yaani kwa mfano mimi hapa naweza nikasema mimi kama katibu namuunga mkono mtu fulani.
Okay.
Mimi kama mimi. Cheo changu na mimi mwenyewe.
Sio msimamo wa unaowaongoza.
Kwenye
Sio msimamo na unaoongoza.
sasa.
Yaani mimi huwezi kuondoa cheo changu kwa mimi ni katibu. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi naweza kuwa nasema namuunga mkono mtu fulani. Mimi wewe sasa utaongeza cheo changu.
Sasa katibu
Lakini kwa mfano nitakuja kwako Shadrack.
Sawa.
Kwenye swala hili la wenye viti, wao kama wenye viti wametangaza wanamuunga mkono mtiania fulani, na wenye viti kwa mujibu wa maelezo yako ambao nilikuwa nimekuuliza swali awali, nani wana haki ya kupiga kura? Wenye viti wote wana haki ya kupiga kura.
Yes.
Kama wao kwa umoja wao kama wenye viti wameshatangaza upande, hii inakaa vipi? Na wao wanavyopiga kura wanapiga kura kuwakilisha wanachama wa maeneo yao.
Hapana, anapokwenda kupiga kura anapiga kura kama mwenyekiti wa mkoa fulani. Kwa mfano mkoa wa Iringa anapiga kura kama mwenyekiti wa mkoa wa Iringa. Kura yake ni moja. Na katibu nitapiga kura yangu. Kwa hiyo hapigi kura ya kumniwakilisha mimi.
Okay.
Sasa mimi katibu, kwa mtaani humu bwana tuna maneno ile neno la mkuu ni sheria. Sasa kama mwenyekiti ambaye yeye ni mwenyekiti wa wanachama wa Chadema mkoa wa Iringa amesimama amesema mimi namuunga mkono fulani, hauoni hii inaweza kuwa kauli ya kusema kama mkoa ushawishi wa kusema kama mkoa sisi tunamuunga mkono mtu fulani?
Pengine ushawishi.
Na inawezekana unachokisema yawezekana akasema baada ya kufanya tathmini kwamba kwenye mkoa wangu labda 70% watu wanaomuunga mkono mtu fulani ni kadhaa.
Okay.
Kwa hiyo na wengine nao walifanya tathmini zao.
Okay.
Kwa hiyo kimsingi ni kwamba anaweza asiwe amekaa kikao na watu wake, lakini watu wake anaowaongoza anawajua.
Anajua.
Kwa hiyo anaweza akatoa tathmini hiyo kwamba huenda katika mkoa wangu mimi naenda na watu kadhaa ambao tunamuunga mkono mtu fulani. Inawezekana ikawa kweli ama isiwe kweli.
Yeah.
Lakini hiyo ni kauli ya mwenyekiti akiwakilisha wenye viti wenzake.
Sawa sawa. Inawezekana msikilizaji ndio kwanza unajiunga nasi, tuko hapa na Leonard Manoko Kurwijila. Yeye ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Iringa. Tumeketi naye tunazungumza masuala mbalimbali ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini zaidi tukiumulika uchaguzi ambao unafanyika kwenye chama hiki.